Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwamba kuanzia tarehe 16 jana tumeanza wiki ya utumishi wa umma, na kwenye wiki ya utumishi wa umma itakwenda hadi tarehe 23 mwezi wa 6. Wiki hii ni muhimu sana kwetu sisi kama watumishi wa umma, na tumejipanga kama taasisi kuwafikia au kurudisha kufanya CSR kuwafikia wananchi wale ambao tutaweza kuwafikia kwa mwaka huu, kwa maana kwamba taasisi yetu imejipanga kufanya au kupima sampuli, kutafuta ubora wa maji kwa sampuli 100. Ina maana wateja 100 ambao watakuwa au wana sosi zao za maji kama vile visima, tungehitaji waje, na kuna namba ambazo tutakuwa tutazitoa na hata hapa nitazizungumzia. Watapiga simu, tutawafuata kuchukua sample au sampuli ili tuzilete kwenye maabara yetu. Sisi tuna maabara ya upimaji ubora wa maji. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri maabara hii kuwapa matokeo wale wateja wetu ambao kwa mwaka huu tumesema watakuwa 100. Gharama ya kupima sampuli moja ni inagharimu takriban 190,000, lakini hizi tutapima bure katika hii wiki. Kwa hiyo wateja wote ambao tutawapitia, na tutahakikisha kwamba tunakwenda wenyewe kuchukua hizo sampuli ili kuhakikisha kwamba ubora kutoka kwenye source tumeumaintain mpaka tunapoingia maabara. Kwa hiyo mteja tu atapiga, kikubwa ni kwamba ataelezea kwa kina wapi alipo, ile location yake, kama ni wilaya, wilaya gani, kata gani, mtaa gani, ili tuweze kufika. Na sisi wenyewe tutachukua sampuli, tutazileta hapa kwenye taasisi yetu, tutazipima tuone ubora wake. Nia kubwa, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba matumizi ya maji yanaambatana sana na hali ya ubora wa maji yenyewe. Kwa hivyo si swala tu la kupata maji yanayotosheleza, ni swala pia la maji bora. Ubora wa maji ni muhimu sana kwa afya ya kila Mtanzania. Kwa hiyo hili katika program zetu hapa chuoni pia tunalisisitiza sana kwa wataalamu ambao tunawazalisha. Kama ambavyo mnafahamu kwamba hii ni taasisi inayotoa wataalamu mahiri kwa ajili ya kuenda kufanya kazi kwenye sekta ya maji. Katika hilo swala la ubora wa maji tunalizingatia sana. Sasa tutakapokuwa tumefanya kazi hiyo vizuri ndani ya wiki mbili, tutawapigia simu kuwaita kuja kupokea majibu ya zile sample ambazo tulizikusanya kutoka kwao. Lakini haitoshi tu kwamba tutawapa majibu, tutawapa semina fupi siku hiyo ambayo itahusiana zaidi na jinsi ya utunzaji maji na jinsi ya utumiaji maji mzuri katika level ya kaya, kwa sababu tunajua ni muhimu pia ndugu zetu tuwaeleze jinsi gani unaweza kufanya matumizi bora na mazuri kwenye level ya kaya pale ulipo. Pamoja na kwamba tutaangalia ubora, tutampa feedback yake kwamba maji yako kwenye hali hii, yana hali fulani, na kumshauri kwamba sasa kama maji yana hali hii unatakiwa nini ufanye. Lakini pia tutamuelezea au tutamfundisha kidogo, atapata faida hiyo ya kujua ni jinsi gani bora ya kutunza maji anayotumia, lakini jinsi gani bora pia ya matumizi ya maji kwenye level ya familia. Ndugu waandishi wa habari, namba ambazo zitatumika kwa ajili ya kufanya mawasiliano ili tuweze kukufikia kwa ajili ya kukusanya hizo sample ni namba 0718 9685 82. Tarudia tena 0718 9685 82 au namba 0621 87 90 79. Tarudia tena 0621 87 90 79. Kwa hizi namba za simu mkizipiga kuanzia sasa, muendelee kuwasiliana, au yeyote ambaye amenisikia aendelee kuwasiliana na taasisi yetu ili tumfikie tuweze kuchukua sample na kupima. Ndugu waandishi wa habari, nichukue pia fursa hii Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri wa Maji ambaye ameendelea kusupport, Mheshimiwa ameendelea kusupport miundombinu ya maji kama alivyokuwa ameahidi, na kwa kupitia chuo cha maji Mheshimiwa aliahidi kutoa fedha shilingi bilioni 1.5 na ameendelea kutimiza ahadi yake, na kama mnavyoona mabweni yako kwenye ukarabati mkubwa, wenyewe mnaona na mnasikia nyundo zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na kwamba chuo cha maji kinastahili kuwa na mazingira bora kabisa ya kufundishia ili tuweze kuzalisha wataalamu wanaofaa kuweza kupambana na changamoto za sekta ya maji kwa sasa na baadaye. Chuo cha maji kwa sasa kina jumla ya wanafunzi 2193, na katika hapo hali ni nzuri zaidi ukilinganisha na zamani. Tumekuwa na udahili na tunakuwa tuna promote mara kwa mara udahili wa wasichana. Kwa hiyo wanawake ni 39% katika idadi hiyo niliyoitaja, ambao kwa namba ni 846. Kwa hiyo ukiangalia taarifa za nyuma huku tulikuwa tunaweza kuwa na chini ya 15% ya wasichana ambao walikuwa wanajiunga, lakini kwa sasa hivi grafu imepanda vizuri sana. Na tunaamini ikiendelea hivi basi sekta itakuwa na manufaa makubwa sana mbeleni, kwa sababu experience inaonyesha mahali popote ambapo wanawake wamepewa assignment au wamepewa madaraka fulani yanayohusiana na jamii, basi wanaitekeleza vizuri zaidi kuliko upande wa pili. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kuwapa habari njema kabisa kwamba chuo cha maji kwa mwaka huu kimeleta sokoni program tano mpya. Program tano mpya. Moja tu ikiwa ya diploma ambayo itaitwa Diploma in Sanitation Engineering, na tuna degree 4. Moja ni bachelor degree katika Community Development for Water Supply and Sanitation. Degree ya pili inaitwa Bachelor Degree in Hydrogeology and Drilling. Degree ya tatu ni Bachelor Degree in Engineering Hydrology, na degree ya nne ni degree in Sanitation Engineering. Hizi programs tumezileta au ziko tayari, zishapata approval ya NACTE. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu wa kitaaluma unaoanza Oktoba zitaanza kuendeshwa hapa chuoni. Na kwa wale wa diploma, dirisha limeshafunguliwa na matangazo tumekuwa tukitangaza, na ufaulu wa kujiunga na kozi za diploma hapa chuoni ni kupata D4 za masomo ya sayansi. Kwa hivyo wanafunzi wote ambao wanategemea kujiunga na diploma chuo cha maji tunawakaribisha katika kipindi hiki. Hata hivyo niwahabarishe kwamba tulifungua tawi Singida, kuna campus ya Singida ambayo ina wanafunzi wanaomaliza sasa mwaka wa kwanza kwa mwezi huu wa sita. Kwa hiyo mwezi Oktoba wanategemea kuwa mwaka wa pili. Tawi hili lina programs mbili kule zinazoendeshwa. Programu ya kwanza ni diploma katika ubora wa maji, Water Quality Laboratory Technology, na diploma nyingine ni Water Supply and Sanitation Engineering. Kwa hiyo kuna programs mbili kule zinaendelea na wanafunzi wanaendelea kupata maarifa. Niombe ushirikiano mkubwa sana katika hili na muwafikishie wadau habari hizi njema, na tunategemea kufungua hapo mbeleni muda mchache, tunategemea kufungua dirisha kwa ajili ya program za bachelor kama nilivyoeleza. Hizi zote zimekuja sokoni baada ya kazi kubwa sana iliyofanywa kusikia wadau na kufanya research kubwa kuona nini ambacho kinaleta changamoto kwenye sekta ya maji na suluhisho lake ni nini, mpaka tukafikia kuwa na hizi program. Tumeshakuwa nyuma kutokana na kwamba tulikuwa na mikakati mingi sana kuhakikisha tunaongeza udahili. Wizara kama wizara kwa ripoti zake za mwisho ilikuwa inafuatilia zaidi kuona upungufu uko wapi kwa wataalamu na ni wa kiasi gani. Na bahati nzuri tumehusishwa kwenye process hiyo ya kufahamu Upungufu wa wataalamu na kwa maeneo gani? Approximately wataalamu zaidi ya 2000 wanahitajika, na chuo ni lazima pia kizalishe wataalamu kwa spidi kubwa, lakini hatuwezi kwenda tuwa compromise quality. Tutazalisha, lakini tuhakikishe kwamba tuna maintain ile quality. Kwa hivyo upanuzi wa miundombinu ambayo inaendelea kama hivi kwa sasa, kwa mfano kazi inayoendelea hapa itatoa fursa ya malazi kwa vijana 200. Vijana 200 ambapo katika hali ya kawaida ukiangalia population tulikuwa nayo 2000 na kitu, nusu yake tu ndio vijana ambao wanapata nafasi ya malazi. Kwa hiyo kwa kutumia initiative hii ambayo tunafanya, tutapunguza pengo, tutapata vijana 200 ambao watapata nafasi za kulala. Mazingira ya kulala na mazingira ya darasani ni mambo muhimu sana kwa mwanafunzi ili kuweza kufaulu. Mwanafunzi baada ya kufanya kazi nzuri kubwa darasani anahitaji pia akae mahali pazuri pa kupumzika, kujiandaa na siku nyingine. Kwa hiyo hili nalo tumeliona ni muhimu kwao, lakini pia vijana wetu wanaojiunga hapa chuo cha maji, wengine hasa hawa diploma bado ni vijana wadogo sana. Kwa hiyo tunaona mtaani si mahali sahihi sana. Tunahitaji pia kumtengeneza kutoka kwenye mambo ya kawaida ya shule, lakini pia tumtengeneze ili kuwa raia mwema au mfanyakazi mzuri mwema wa sekta ya maji kwa kipindi kijacho. Kwa idadi ya wanafunzi, wahitimu wamezalishwa kiasi gani? Kuna kategori mbili ambazo zipo kwa sasa na idadi yake tutawapa. Ni kwamba chuo kimepitia sehemu kategori mbili. Mwaka 74 wakati kinaanzishwa mpaka ilipofika 2008 chuo kilikuwa kinatoa programs za FTC. Alafu 2008 mpaka sasa tulipo, mfumo wa kielimu Tanzania ukabadilishwa, kwa hiyo chuo kikaanza kutoa diploma na baadaye ikaanza kutoa degree. Sasa kuna makundi matatu tofauti ambayo tutawapeni details baadaye. Kwa pamoja ukiunganisha ndio unapata hiyo idadi ya wanafunzi ambayo ipo. Lakini walio graduate kwenye 80s kurudi nyuma wengi wake wamesha staafu, hawapo pia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna dynamics nyingi. Unapo train, unapopanua huduma za maji kuzipeleka kwa wananchi, unatakiwa pia wataalamu. Kwa hiyo spidi ni kama vile tunaendelea kuzunguka, tunatafuta kuona gap haliwi kubwa zaidi ili matatizo yapungue.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.